Na dhumuni letu ama madhumuni yetu makuu ya hii tournament yenye tulikuwa nayo ilikuwa ni kama sherehe ya jamaa wetu ambaye ametuaga, ambaye anaitwa George Mbui Makori, ambaye alikuwa ni shabiki wa timu kuu ya Lubinu Rangers pamoja na timu ya Bunge FC. Pia hakuwa amechoka sana, pia alikuwa anasaidia timu ya Brave Warriors ambayo ni academy inakuja hivi juzi kukuza talanta within Mumias East hapa. Makori alikuwa rafiki kivyangu. Kama mimi Mwanga Ibrahim, Makori alikuwa kama ndugu kwangu. Makori alifanya vitu mingi sana kwangu kibinafsi ambapo hata mtu wa kawaida hawezi sifanya. Makori alifanya nilijua hii dunia inakuwa aje. Makori alinipea support katika mpira, katika coaching department. Kila time Makori alikuwa karibu na mimi. Hakika nilipoteza rafiki, bali kazi ya Mungu haina makosa. Mungu mwenyewe ndiye anayejua ni nani anafaa kuchukua wakati gani na ni nani anafaa kubaki. Kwangu mimi namvisha Makori kofia na namwombea kila mahali anapoenda ama pale mahali anapoenda, Mungu amweke mahali pema peponi. Naomba Mungu azidi kumrehemu mahali ambapo ako. Niko na uhakika siku moja tutakuja kutana na Makori, sababu yeye alikuwa mtu wa watu. Tumekuwa na mpira hapa wa timu, tulikuwa na timu 10 hapa ambapo zimeshiriki mchezo hapa kwa kusherehekea maisha ya mwenzetu George Makori, na timu zimeonyesha upendo sana kwa Makori, kwani Makori alikuwa mtu wa maana sana katika entire Mumias East, ambapo ukiangalia tangu wapostiwe huku kama askari, yeye alidumisha amani, yeye alidumisha security yake ilikuwa juu sana, na ni mtu alikuwa na work hand to hand na watu wake wa karibu. So far ni pigo kubwa sana katika sisi wanaspoti wa Mumias East na wakazi wa Mumias East, kwani tumepoteza rafiki na kuziba hiyo pengo ni ngumu. Hakuna anayeweza ziba hiyo pengo ya Makori, bali tunazidi tu kujipa nguvu na tunaombea familia wajipee nguvu wakati huu mgumu, kwani yote ni ya Mungu. Yote yanayotendeka chini ya hii ardhi yashapangwa na Mwenyezi Mungu.
Wakati huu ambao tunamkumbuka Bwana George Makori, pia kuna mwenzetu Diblo mwana wa Kabera ambaye ametuaga, na Diblo amekuwa hapa, mmemjua sana watu wa Mumias East. Nafikiria mwaka jana mlikuwa na yeye hapa, labda utamkumbuka aje mwanahabari Diblo mwana wa Kabera?
Mwanahabari Diblo Mwana Kaberia, kifo chake pia kimenishtua sana sababu mimi ni secretary wa tournament ya Mheshimiwa PK Salasya Classic Cup ambapo tumeicheza mpaka tulikuwa tumefika fourth edition, na tangu tuanze hiyo tournament ya PK Salasya Classic Cup tumekuwa na Diblo Mwana Kaberia tangu mwanzo hii tournament mpaka kilele penye tumefikia hapo. Na yeye kila akikuja Mumias East huwa alikuwa anachangamsha watu wa Mumias East sana, ambapo pia hiyo ni pigo kubwa ama ni pengo kubwa sana kwa tournament yetu ya Mheshimiwa PK Salasya Classic Cup. Tumepoteza mtu wa maana sana, na I just give my condolences to the family ya Bwana Diblo Mwana Kaberia, na namwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, kwani pia yeye alikuwa mtu wa maana na alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu mcheshi, mtu akifika mahali kila mtu yani unakuwa na furaha. Katika hizi edition zote ambazo mimi nimekuwa karani wa hii tournament ya Mheshimiwa PK Salasya, kila wakati ambapo Diblo Mwana Kaberia alishuka Mumias East kulikuwa na furaha kuu. Alikuwa anafanya mpaka hata uwanja ulikuwa unafurika sana sababu ya watu kuja kuona Diblo Mwana Kaberia, ambapo imekuwa ni pigo sana kusikia kifo chake kimenishtua, lakini mimi ni nani? Itabidi nikubali, kwani yote ni kazi ya Mungu.
Wacha niseme huu mwaka wa 2026 umekuwa ni mwaka wetu sisi watu wa Mumias East. Marafiki zetu wengi sana wanapotea. Ukiangalia Diblo Mwana Kaberia ndio huyo ametuaga. Ukiangalia juzi huyu ndio huyu tuko kwa sherehe ya George Makori Ombui ambaye amekuwa ni shabiki wetu. Tulikuwa tunamuita 7 sababu alikuwa anapenda sana kuvaa namba 7. Na pia alikuwa ni shabiki mkuu wa timu ya Manchester United. Ukiangalia kando huko tena Khwisero tumepoteza watu wanasoka, tumepoteza tena jamaa anaitwa Kombo. Kombo Beckham alikuwa ni mwanaspoti. Jamaa tena rafiki wangu wa karibu, tulikuwa tunawaka na yeye hand in hand tukiwa na tournaments hapa na pale. Nilikuwa nampelekea vijana wangu kwa the likes of Edmond Sionda, Charles Were, Dennis Eshtemi, akina Bakari Otundo. Ni mtu tulikuwa tunajuana na he was also like a friend to me. Lakini sasa pia nilimpoteza tu kwa kifo cha ghafla tu. Kitu kimenishangaza ni kwamba marafiki zangu wote watatu ambao wameniacha huu mwaka wa 2026 na ni hapa tu karibu hii miezi ya juzi juzi, hawajaugua kwa muda. Ni watu wanaaga tu kwa vifo za ghafla. Ukiangalia Diblo Mwana Kaberia, ukiangalia George Ombui Makori, ukiangalia David Beckham Kombo, yani nashangaa, lakini yote ni inabidi nikubali, kwani yote ni kazi ya Mungu.
Kwa majina naitwa Idi Shiundwa Nakai, team captain of Lubinu Rangers. Mimi kwa hapa leo tumekusanyika hapa kama timu ya Lubinu Rangers na baadhi ya timu mingi, tuko hapa na timu karibu 8 ambazo tunakumbuka aliyekuwa fan mkuu katika hii eneo letu la Mumias Mashariki, anaitwa George Makori. Alikuwa mfani mkuu sasa sana. Sisi kama Lubinu Rangers tunamkumbuka kwa mambo mingi sana. Amekuwa supportive wa timu, amekuwa baadhi ya wale staff ambayo alikuwa anashughulikia timu yetu kusongelea mbele. Alikuwa anatoa mchango mingi sana kwa baadhi ya vijana wetu wa mpira. Vile vile pia alikuwa anatoa morale kwa vijana wetu, ananunua kiatu, anapatia na award kijana. So ni mtu ambaye amekuwa supportive haswa sana kwa mpira ya Lubinu Rangers. Vile vile pia tuko na baadhi ya timu zingine alikuwa supportive kama Bunge, alikuwa fan wa Bunge vile vile, na ni timu haswa sana. Mimi kama captain ya Lubinu Rangers nimepoteza rafiki, si hata fan, nimepoteza tu rafiki wa dhati. Amekuwa rafiki wangu wa karibu sana na nimepoteza haswa sana. Wacha niambie familia Makiwa na Mungu awafariji. Jambo lingine, entire Mumias East tumepoteza. Makori amekuwa askari hapa kwetu, vile alitoka tu training akapostia huku kwetu. Amekuwa mtu wa ukaribu na jamii ya huku kwetu, ila Mungu amemchukua na tuna matumaini sisi watu wa Mumias East tumepoteza rafiki na rafiki wa karibu sana.
Labda mwisho, wakati ambapo tunakumbuka Bwana George Makori, vile vile tumempoteza mmoja wa wanahabari ambao wamekuwa wanahabari wa kukuza talanta katika taifa la Kenya, Diblo mwana wa Kaberia ambaye ametuacha sasa hivi. Diblo amekuwa akitangaza, wewe hapa ni nakumbuka mpira wa mwisho alikuwa hapa akikutangaza katika fainali. Labda utamkumbuka aje Diblo mwana wa Kaberia?
Sana. Diblo Mwana Makaberia, hakika Kenya tumepoteza, ndani ya Kenya nzima tumepoteza. Last year mwezi wa 12 tumekuwa na Diblo hapa na ananijua. Najua, acha niambie familia ya Diblo Mwana Kaberia, Mungu awape amani na awafariji, kwa sababu Diblo mimi siku ya mwisho kumuona ilikuwa tarehe 31, tarehe 1 hapa Mumias East akipeperusha matangazo ya kisoka hapa Mumias East akiwa chini ya Mheshimiwa Salasya. Na hakika sisi watu wa Mumias East tumepotea, jumla Kenya mzima tumepoteza juu Diblo Mwana Kaberia alikuwa ameshika ulingo wa matangazo katika taifa letu la Kenya.
Majina ni Jackson Makoha aka Fundi Frank, shabiki mkubwa sana Mumias East. Tukiwa hapa tunaomboleza shabiki mwenzetu ambaye alikuwa afisa hapa kwetu Mumias East Sub County, Makori George ambaye kwa jina alikuwa anajulikana kama Ombui 7. Tukiwa hapa kwa kumbukumbu lake, kuna mchezo wa mpira ambao alikuwa anaupenda sana kama shabiki, na kila mtu Mumias East kuna huzuni, wachezaji, mashabiki, wakazi wa Mumias East wote, familia mingi zinalia kifo cha George. Na pia katika hali hiyo, sisi Wakenya kwa ujumla, mtangazaji wetu mwenye alikuwa anapenda soka sana, alikuwa anapenda hapa ka tournament yetu ya hapa ya Salasya, Diblo Mwana wa Kaberia. Pia sisi tuko kwa hali ya huzuni, tunaomboleza mtangazaji bora, tunachukua roho yake, naombea Mungu ailaze roho mahali pema peponi, na familia yake tunaifariji, Tunaiombea wakati huu mgumu, Mungu awe nao. Asanteni, na pia mtuombee Mumias East, tulipoteza afisa ambaye alikuwa kipenzi cha wengi. Ni hayo tu.
Labda George, I mean Diblo mtamkumbuka aje? Maanake umesema
Diblo tutamkumbuka, sauti yake ilikuwa inasikika sana hapa uwanja wa KMTC Shanda wakati wa tournament ya PK Salasya ambayo pia inajulikana Kenya mzima. Tulikuwa tunamsikiza, tunamtamani, yani akishaonekana sauti yake inasikika, watu wanaelewa nini inaendelea KMTC.
Ukhabashi.
Nsando.
Haya ni kwamba mastraika wanatakaga hivyo. Ukigwaruza tu. Ah, ukigwaruza hivi. Ona huyu. Unaona ukigwaruza tu ama striker ukiguzaguza hatarudi tena. Atatembea mbali sana. Na hiyo ndio inakuwa, hiyo ndio ilikuwa weapon hata yetu sisi. Hata mtu kusumbua sumbua. Ah, mimi narudi. Bora yeye kidogo. Eh, bora yeye kidogo. Iko sawa jamaa. Mbona ambia matatu?
Atapiga mnenda watatu bwana.
Wale watapata kama hiyo.
Mchezee basi. Asante.